Mwalimu Kato akageuza shingo kuhamisha macho yake na kuangalia pembeni. Chichi akasema, tunaweza. Kabla hajamaliza, Mwalimu Kato akamwambia, hatuwezi kufanya lolote. Chichi, wewe bado ni binti mdogo sana, usijali. Katika maisha sio lazima kila unachotamani ukipate. Mimi nadhani kwa kuwa jambo lako limefanikiwa inatosha. Chichi bila kujibu chochote akawa anatokwa na machozi. Mzee Gadi akasema, muda wangu wa kuwahudumia umeisha. Labda nikwambie tu, baba yako akikujua lazima akuue, sababu asipokuua atakufa yeye. Wewe ni Undo ambaye ni mwanaye, mkionana tu lazima baba wa Undo atakufa. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri. Kila mmoja uhuru wa maisha yake anao yeye mwenyewe kuanzia sasa. Mzee Gadi akapiga hatua na kuondoka kuelekea kwenye vile vijumba. Chichi akamuuliza Mzee Gadi, umesema hakuna njia nyingine zaidi ya uliyosema? Mzee Gadi huku anaondoka akasema hakuna. Mzee Gadi akaondoka na kuingia ndani ya moja kati ya vile vijumba. Chichi na Kato wakabaki wamesimama. Kato akamwambia Chichi, safari ya kurudi tulipotoka ni ndefu. Chichi akamwambia, tuianze tu, tutalala usiku utakapotukutia. Basi Chichi na Kato wakaondoka kuianza safari ya kurudi kijijini Mbuta. Safari ya kurudi haikuwa ndefu kama ilivyokuwa safari ya kwenda, kwa kuwa kila mmoja alikuwa ametingwa na mawazo kichwani mwake. Kato akitafakari ni nini atafanya ili amfahamu baba yake mzazi ambaye ni kaka yake. Mara kadhaa alijiambia haina haja ya kumjua baba yake. Kama ameweza kuishi miaka yote hiyo bila kumjua, ataweza tu kuendelea kuishi bila kumjua mpaka hapo uhai wake utakapofikia mwisho. Lakini kila baada ya dakika kadhaa, dukuduku la kutaka kumjua baba yake ambaye ni kaka yake pia lilizidi kufukuta moyoni mwake. Huku Chichi yeye akawa anawaza ni namna gani atamsaidia Mwalimu Kato kufanikisha kumfahamu baba yake. Chichi akawa anajihisi ana kila sababu ya kuhakikisha analipa wema kwa wema, lakini akiangalia mazingira yalivyo ni jambo asiloliweza. Basi wakatembea usiku kucha, wakapita maeneo yote walioyapita wakati wanaenda, mpaka asubuhi ikawakutia eneo ambalo umbali wake ni wa masaa mawili kufika kijijini Mbuta. Walipofika hapo, wakakaa chini ya mti mkubwa wenye kivuli ili kupumzika. Walipokaa tu, Chichi akalala. Baada ya muda, Mwalimu Kato naye akajiegemeza na kulala. Usingizi mzito ukampitia. Baada ya muda, wakiwa usingizini, Mwalimu Kato akaanza kuhisi kama anashikwashikwa uume. Kutokana na uchovu, akawa anatafakari ni ndoto au uhalisia. Usingizi mzito unamvuta, lakini ile hali anaisikia ikizidi. Mwalimu Kato akainua mkono na kutaka kushika uume wake. Mkono ukazuiwa na kushushwa chini. Mwalimu Kato akashtuka kutoka usingizini, lakini akashtuka zaidi alipomuona Chichi yupo uchi wa mnyama anamshikashika uume wake. Mwalimu Kato akamsukuma Chichi pembeni, kisha akavuta suruali yake juu haraka, akafunga mkanda, akainuka na kuanza kumfokea Chichi. Mwalimu Kato akamwambia, unataka kufanya nini? Hivi una akili sawasawa Chichi? Chichi akawa analia huku anamwambia Mwalimu Kato, umefanya visivyofaa kufanywa ili kunisaidia.
na mimi lazima nifanye chochote kuhakikisha na kusaidia. Mwalimu Kato akamwambia Chichi, nimekwambia sihitaji msaada wako katika hili. Hivi umri wako na hiki unachotaka kufanya unadhani? Mwalimu Kato akanyamaza, akashindwa kuendelea kuongea, akawa anapiga hatua kuondoka. Baada ya hatua mbili akamwambia Chichi, vaa nguo zako tuondoke. Chichi akamwambia, yani kwa hili utanisamehe, nitafanya kila ninachoweza kuhakikisha na kusaidia kumjua baba yako. Mwalimu Kato bila kumjibu chochote akapiga hatua kuondoka. Chichi akavaa nguo kisha naye akaondoka. Basi wakatembea kwa masaa mawili. Walipokaribia kufika, Mwalimu Kato akamwambia Chichi, jifunike usoni wasikujue, hatuwezi jua watafanya nini wakikuona. Chichi akafanya hivyo. Wakatembea mpaka wakafika kijijini Mbuta, moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Dodi. Walipoingia ndani wakashtuka kumkuta Chizi kichaa akiwa amekaa ndani anaandika andika makaratasi yake, huku pembeni yake kuna lundo la vifurushi vyake. Ni chizi mwanaume mtu mzima wa umri usiopungua miaka 50. Mwalimu Kato na Chichi wakaangaliana, kisha wote wakamwangalia yule kichaa. Mwalimu Kato akasema, Dodi atakuwa ameenda wapi? Kabla Chichi hajatia neno lolote, wakasikia sauti ya Dodi ikisema, Chichi, Kato. Kisha ghafla akatokea Dodi akitokea chumbani mbio na kuja kuwakumbatia kwa furaha kama asiyeamini kuwaona. Akawaambia, nilijua sitowaona tena maishani mwangu. Chichi akamuuliza Dodi, huyu ni nani? Dodi akasema, huyu ni Nzala, kichaa wa siku nyingi hapa kijijini. Baada ya tukio la Chichi kuchomwa moto, alikuja hapa nyumbani akagoma kuondoka. Akasema anamsubiri Chichi arudi. Akasema kama Chichi akirudi atathibitisha kuwa Chichi ni... Kisha Dodi akakaa kimya kama anayekumbuka kitu. Chichi ni nani? Yule kichaa akasema ni Undo, Undo, Undo hafi mpaka tambiko. Kisha akacheka sana. Chichi na Mwalimu Kato wakashtuka. Chichi akasema kumuuliza Mwalimu Kato amejuaje kuhusu Undo. Yule kichaa huku analia akasema, mimi nilifanya tendo la ndoa na mama yangu mzazi, akashika ujauzito, akalazimika kuhama hapa kijijini, akakimbia. Najua kila kitu kuhusu Undo. Chichi kwa mshangao akamwambia Mwalimu Kato, huyu ndiyo baba yako? Nzala aliposikia vile akamrukia Mwalimu Kato na kumkaba shingoni. Kila Mwalimu Kato akijaribu kujitoa, Nzala anazidi kumkaba. Dodi na Chichi wakawa wanamvuta Nzala amwachie Kato, lakini Nzala akazidi kukaza mikono kuendelea kumkaba Mwalimu Kato. Hali ya Mwalimu Kato ikabadilika, macho yakamtoka, mishipa ya kichwa ikasimama, akaanza kuishiwa nguvu. Chichi akaachia mikono yake kutoka kumshika Nzala amuachie Kato na kukimbia nje. Baada ya sekunde chache akarudi na chupa akaipiga ukutani kuivunja, kisha akamchoma nayo Nzala shingoni. Nzala akaanguka chini huku akiwa anatokwa na damu nyingi kama kuku aliyechinjwa. Mwalimu Kato akawa anajigusagusa shingoni huku anahema kwa tabu kujiweka sawa. Dodi akachukua kitambaa haraka na kumziba Nzala shingoni bila mafanikio. Nzala akawa anakoroma huku akirusharusha miguu yake, akakoroma mpaka umauti ukamfika. Wote wakabaki kimya, wamepigwa na butwaa, hawajui cha kufanya. Mwalimu Kato akasema, tutamzika kesho na tutatoa maelezo kuhusu swala la undo kwa wanakijiji, na itakuwa ndio uhuru wetu, uhuru wetu sote, uhuru wangu, sababu nimemjua baba yangu ambaye ni kaka yangu, na uhuru wako Chichi, sababu wanakijiji watajua ukweli wa kile kilichokuwa kikitokea kila unapoongea na watu, na tutaelezea ukweli kwa nini Nzala alitaka kuniua mpaka tukalazimika kumuua yeye. Basi kesho palivyokucha, ukatangazwa msiba wa Nzala, kichaa maarufu kijijini Mbuta. Watu wakakusanyika nyumbani kwa Dodi, huku wengi wakiwa na shauku ya kutaka kujua nini kimesababisha kifo cha Nzala na ilikuwaje Nzala akafia nyumbani kwa Dodi. Mwalimu Kato akatoka ndani ya nyumba ya Dodi, wanakijiji wakashangaa kumuona. Akaamuru mwili wa marehemu utolewe. Ulipotolewa akaanza kuongea, akaelezea kuhusu swala la undo, maana yake ni nini, na akakiri kuwa yeye ni undo. Wanakijiji watu wazima wengi wakaelewa, wanaelewa kuhusu undo. Mwalimu Kato akaelezea kuhusu Chichi kuwa undo, kisha akaelezea kuhusu safari yao yeye na Chichi kuelekea kwa mzee Gadi na yote yaliyotokea huko. Wanakijiji wote wakabaki kimya, huku wanamsikiliza Mwalimu Kato kwa makini sana. Mwalimu Kato akamuita Chichi atoke nje. Wanakijiji wakaamini maneno ya Mwalimu Kato baada ya kumuona Chichi yupo hai. Kisha Mwalimu Kato akaelezea kuhusu Nzala kuwa ni kaka yake ambaye ndiye baba yake mzazi. Mwalimu Kato akamtaja mama yake kwa jina. Wazee wa kijiji wakakiri kumfahamu mwanamke huyo na wakakiri kuwa ndiye mama mzazi wa Nzala, na wakakiri kufahamu kisa cha Nzala kutembea na mama yake huko zamani, na wakaeleza kuwa tangu Nzala alipotembea na mama yake ndiyo akapata ukichaa. Basi Mwalimu Kato akaendelea kuelezea, akaelezea kuhusu kifo cha Nzala na kusema wamemuua Nzala ili kuokoa uhai wake, sababu Nzala alitaka kumuua kama walivyotahadharishwa na mzee Gadi. Kisha Mwalimu Kato akasema, baada ya maelezo haya tutaenda kumzika baba yangu ambaye ni kaka yangu Nzala, na nadhani maelezo haya yatakuwa ni safisho la kila dukuduku lililopo moyoni mwa yeyote aliye hapa, na kuanzia sasa tuishi kwa uhuru, upendo na bila dukuduku. Asanteni.
MwambaFix.